Fire in the name of Jesus. I speak fire. Come out. Spirit of snake, come out. We give you the adoration in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa na Hi guys, how are you? Mko salama? Natumaini mko salama, kwenye maybe ni mchana ama asubuhi ama usiku ama good evening. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. In the previous video, nashukuru Mungu kwa sababu mliona kijana wangu Kevin alikuwa amenitafuta na akaniambia anataka vile anataka kuchange. Nami ni nani? Nikajua kama anataka kuchange, wacha nijue. Nikamwambia basi ni tukutane leo na tukaweze kuongea na nikaweze kuguzia neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ni uhai. Ndiposa vijana mlio hapo, wazee mlio hapa, mmekatalia kwa pombe, hamchange. Nataka mchange, si ndio? Na mambo ni kuchange. Yule mtu hachange ni sitaki kumalizia. Kwa hivyo ni vizuri kuchange na ni vizuri kumpenda Bwana. So nashukuru Mungu kwa sababu Kevin amekuwa mwaminifu, amekuja, na najua Kevin leo nitamuombea. Kevin leo hatuna mabonga kwingi, lakini Kevin leo nitamuombea kwa sababu mi as a Pastor Nancy nikiongea na kijana niliona kuna jambo ambaye haiko sawa. Kijana alikuwa ameatakiwa, kijana alikuwa attacked. So na mimi ni nani? Mimi lazima tufanye nini? Ile kitu ya kuomba, kwa sababu Mungu anataka tuombe na tukaweze kumtii, akaweze kutubariki. Na katika kitabu cha Luka 15 11 to 32, ni muende msome, sina masaa ni machache sana ya kusoma. In the book of Luka 15 11 32 inasema kwamba kuna mzee alikuwa mahali na akazaa watoto wawili. Wakati alizaa vijana wawili, yule mdogo alisema, baba, nimekuja, akiwa amejijaza. Unajua vijana wetu sometimes wanajijaza. Akakuta mama yake, baba yake na mama yake amejijaza sana, na akamwambia, baba, nimekuja ili ukaweze kunigawia mali yangu nili nikaweze kujipanga. Baba naye ni nani? Hatusemi hapana. Akagawa mali, akapatia kijana mdogo, kijana mdogo akatokea na ile mkubwa akabaki. Nashukuru Mungu kwa sababu yule mkubwa alikaa karibu na wazazi na hakwenda mahali, lakini yule mdogo kwa sababu ya pressure zile nilikuwa naongea na Kevin, ukiwa hapo utanisikia, alichukua mali zake na akaenda nchi ya mbali sana. Na wakati alienda nchi ya mbali sana, alienda akakula mali zake. Vile Kevin alikuwa anatuambia, akipewa kazi, akipewa mshahara, anaungana na wale wengine, anakula mali mpaka anasikia sasa hata kazi zinaenda zinapotea, zinapotea, zinapotea. Sasa amekuja kuomba msaidizi. Yule kijana akakula mali zake na starehe. Na wale wasichana wetu, mnajua kule wana entertain, wakienda kwa basi kuna wale wasichana wana entertain na they are good. Na wakati ule alimaliza mali zake, alirudi, alikaa, akakuta hana shilingi, aliharibu kila kitu. Akaona sasa mimi sasa nimekosa hata kwa kulala. Ninaona akilala kwa bar anafukuzwa, analala kwa street anafukuzwa. Lakini akatafuta kazi kwa mtu alikuwa analisha nguruwe, na akamwambia hii ndio kazi yako utakuwa ukifanya. Yule mtu ni kama hakukuwa anampatia chakula. Kuna mahali alikuwa anafika anakula mpaka nguruwe, mabakio ya nguruwe. Mtazamaji wangu, kijana wangu ulio hapo, mzee ulio hapo umepotelea kwa pombe, mama ulio hapo umepotelea kwa pombe, msichana ulio hapo umepotelea kwa pombe. Nimekuja kuongea na ninyi siku ya leo, niwaambia kwamba Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Si ati Yesu hawapendi. Yesu alikuja kwa wale wazuri, kwa wale wabaya, ili wakaweze kukombolewa na kuokolewa. Na hapa tuko na Kevin, ako ready kuokolewa, ako ready kuombewa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu wakati yule kijana alikaa, alisema, aliteseka. Akasema, mbona mimi niteseke? Mbona mimi niteseke kwa nchi ya ugeni? Kwa baba yangu kuna kula na servant wake ama wafanyikazi wake Wanakulanga vizuri, na mimi hapa nakula na nguruwe. Heri nirudi kwa baba nikampa msamaha. Na ndio kijana akachukua virago na akaenda kwa baba. Na kijana akifika, baba alikuwa mbali sana. Wakati baba aliona kijana, alikimbia mbio akamkumbatia, akamwambia karibu mwanangu. Baba akafurahia sana na akasema ile kondoo kubwa ndio inachinjwa. Yule alikuwa anakaa pale vitu zake hajaharibu, akakasirika kwa sababu alikuwa kwa shamba, akasikia kijana yenu amekuja, na akauliza sasa, akakuja kwa baba yake akiwa amekasirika, akamwambia mimi nimekuanga hapa na mimi vile ninakuanga hapa, acha ni sip kitu, nywa kitu Kevin. Mimi vile ninakaa hapa, baba hujawahi nichinjia, lakini huyu ameenda amekula vitu zake na makahaba, ameharibu vitu zake zote, na kisha akikuja unamchinjia, ikawa ni vita. Baba akamwambia hakuna kitu kizuri kama kuona mtoto wangu alikuwa amepotea na sasa amekuja. Juu baba alikuwa ameita mpaka watu wa kijiji wakuja waone mtoto wake. Unajua baba vile anafurahiaga wa mbinguni akiona mtu alikuwa amepotelea kwa pombe, mtu alikuwa amepotelea kwa dawa za kulevya, mtu alikuwa amepotelea kwa ukahaba, mtu alikuwa amepotelea kuwa jangili ya bunduki. Mungu anaona umepotelea, lakini wakati unarejea unasema mimi nimerudi kwa baba. Baba huanga anashangilia mbinguni, anasimamisha kila kitu, anasema Kevin yako pale kwa Pastor Nancy, wacheni kwanza tuanze kushangilia na kufurahia. Hivyo ndivyo baba hufurahia. Kama vile baba alifurahia kuona mtoto wake alikuwa ameenda for a long time na amekuja na matambara, kwa sababu hata nguo zilikuwa zimeisha, lakini akaona nguo nzuri zikuja, avalishwe, anyweshwe, akulishwe. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anafurahia wakati tunarudi na tunatoka kwa dhambi, tunatoka kule matopeni, tunatoka kule kukula na nguruwe. Wakati tunarejea, Mungu anafurahia na anasema mtoto wangu karibu. Na ndiposa in the book of Isaiah 1:19 inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, ataziosha ziwe white kama surufu. Nimekuja kukwambia Kevin, Mungu anakupenda.
Ni kweli.
Mungu anakupenda. Unaona, the moment ulinitafuta na ukasema this is the high time I want to take this number and call Pastor Nancy.
Yeah.
That is when God was very happy. Yeah? Because he knew he want to change.
Yeah.
And change is today. So nashukuru Mungu kwa sababu utakuwa example kwa vijana wengi ambao wamepotelea wapi? Pale nje, ambaye hawajui kanisa ni wapi, ambaye hawajui kukula ni nini. Kazi yao ni kukunywa, asubuhi akiamka ni kukunywa. Wengine unatukuta hata maini inataka kupasuka ama imeoza, kwa sababu hakuna kukula, ni kukunywa tu. Lakini wakati mtu ameanza kusema nitarudi kwa baba, baba anafurahia. Baba anafanya nini?
Nafurahia.
Na nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiongea, hata wasichana wananipigia wananiambia, "Pastor, nimekuwa kahaba for a so long time na I want to change," na wana change kazi. Kwa hivyo nashukuru hii channel inasaidia watu sana.
Ni kweli.
Watu wana change, mtu anaenda kanisa na hakukuwa anaenda kanisa. Jameni, Mungu anafurahianga wakati tu na change. Kwa hivyo najua Mungu atakusaidia, Mungu atakurejesha, Mungu atakunywesha, Mungu atakuvalisha in the mighty name of Jesus. Relationship yako na wazazi itarudi na itarudi hata nzuri kuliko zamani, kwa sababu baba akikuona umechange utakuwa rafiki ya baba. Unajua wakati mtoto amekuwa mbaya, mnabebeshanga mizigo. Mzee anasema huyo anakaa kama mama yake, huyo mimi si mtoto wake, si mtoto huyo, si mtoto wangu. Na yule mtoto mzuri ndio baba anasema huyu ndio mtoto wa.
Mtoto wangu.
Kwa nini? Mama ataweza kukufa na shame na watoto wake, lakini mzee hawezi. Mzee anafikanga mahali anasema, mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana, mimi sikubali, sitabeba hii msalaba, we enda, hata ataanza kufukuza na kusahau.
Ni kweli.
Lakini mama Anakuanga na huruma kidogo. Na hivyo ndivyo Mungu kwa example kwa vijana wengi ambao wamepotelea wapi? Pale nje, ambaye hawajui kanisa ni wapi, ambaye hawajui kukula ni nini, kazi yao ni kukunywa. Asubuhi akiamka ni kukunywa. Wengine unatukuta hata maini inataka kupasuka ama imeoza, kwa sababu hakuna kukula, ni kukunywa tu. Lakini wakati mtu ameanza kusema nitarudi kwa baba, baba anafurahia. Baba anafanya nini?
Nafurahia.
Na nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiongea hata wasichana wananipigia wananiambia, "Pastor, nimekuwa kahaba for a so long time na I want to change," na wana change kazi. Kwa hivyo nashukuru hii channel inasaidia watu sana.
Ni kweli.
Watu wana change, mtu anaenda kanisa na hakukuwa anaenda kanisa, jameni. Mungu anafurahianga wakati tu na change. Kwa hivyo najua Mungu atakusaidia, Mungu atakurejesha, Mungu atakunywesha, Mungu atakuvalisha in the mighty name of Jesus.
Amen.
Relationship yako na wazazi itarudi na itarudi hata nzuri kuliko zamani, kwa sababu baba akikuona umechange utakuwa rafiki ya baba. Unajua wakati mtoto amekuwa mbaya, mnabebeshanga mizigo. Mzee anasema huyo anakaa kama mama yake, huyo mimi si mtoto wake, si mtoto huyo, si mtoto wangu. Na yule mtoto mzuri ndio baba anasema huyu ndio mtoto wa.
Mtoto wangu.
Kwa nini? Mama ataweza kukufa na shame na watoto wake, lakini mzee hawezi. Mzee anafikanga mahali anasema, "Ah, mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana, mimi sikubali, sitabeba hii msalaba, we enda," hata ataanza kufukuza na kusahau.
Ni kweli.
Lakini mama anakuanga na huruma kidogo. Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kijana. Simesikia kijana alirudia baba, na sasa hata maybe ungetaka kurudia baba. Umelalaje kwanza?
Pastor, pastor, pastor. Nilienda nyumbani lakini bado mzee amebeba ile kitu kwa roho. Kuna vitu alisema hawezi sahau, nilimwambia nikiwa mlevi. Alinifukuza, bado hajasikizana na mimi. Lakini nimemwambia change inakuja, lakini niamini. Kuna ile aamini, but even okay, sijui nafanya nilienda kulala tu kwa rafiki yangu mahali, ndio leo nikakwambia tutapatana huku, ndio nimejaribu, nimejitokeza, nimekuja, hata kama ni mbali, nimejaribu, nimekuja, hata nimekuja mguu,
Oho, umekuja kuku.
nimekuja mguu, lakini all in well, najua Mungu atafanya mambo yake pahali pake.
God is great. Mungu atatenda. Sasa ulisikiaje wakati alikufukuza? Ulisikiaje?
Iliniuma ndio uchungu sasa niko nao bado. Ni kitu inauma, yani inachoma, inachoma kwa roho, inachoma vibaya sana. Ile hadi nikijaribu sasa hata kufurahisha na njia gani, imekataa, inanishinda, inanishinda. Ningeomba tu pastor, ukijaribu nisaidie, unisaidie tu penye utaweza, na mimi nitashukuru. Ni hiyo tu pastor.
Ukuambia watoto wazazi unataka kuchange.
Mama alisikia, mama niliamini. Mzee ndio hata aamini kabisa. Juu kwa hiyo harakati tumetananga juu, na mtu akiwa mlevi kuna kiburi unakuwa nayo. So tuliletana juu vibaya sana, kaongea. Nirusha mikono nikitoka pia mimi. Lakini nilienda nikasema pole na hope haitajirudia tena. Nikamwambia sasa change inakuja. So anipe grace period, nitakuwa nisha change mimi. Sasa nimejaribu nimeachana na marafiki kwanza, ndio pia mimi ni focus na maisha yangu ya mbele kwanza. Ndio tunaambiwa tusiangalie hapa tu saa hizi, tuangalie mbele yetu. Sasa mimi niangalie mbele yangu, nimeachana kwanza na hiki kikundi, ndio niweze kujijenga kwanza. Alafu wengine Mungu ataingilia tu kati, ataingilia tu kati.
Sasa Kevin, ujipe moyo na ujue kwamba kwa sababu ulikuja kutafuta usaidizi, kuna mambo mengi Mungu atatenda. Haya, watazamaji wangu, ningependa kuongea na mama ako hapo na mzee ako hapo, na kwa sababu hii ni mambo ambayo ninakutana naye nyingi sana, ambayo wakati watoto wanataka kurudi kwao nyumbani, maybe mtoto amechange, mzazi anaona maybe ni kujifanya, maybe ni nini. Wacha niwaambie wazazi wangu wenzangu, ni vizuri kumpenda Bwana, ni vizuri kupenda watoto wetu, hata kama mtoto ako namna gani, tuendelee kuwapenda, kwa sababu tunapowapenda watoto wetu watachange. Na ndio Yesu alisema ile ameacha ni kuwa na upendo. Upendo ni kitu ya dhamana sana. We usitupe mtoto wako kwa sababu amepitia ama ako na mambo mengi. Nimemwambia hata watoto wanga wanatakiwa, unakuta mtu si yeye tena, bali kuna roho ambayo inaoperate ndani yake. Wacha ukiona mtoto anakusumbua sana, ukiona anakosa kwenda na njia zile unataka, ni vizuri mpeleke kwa mchungaji akaweze kuombewa, na najua Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwainua. Lakini tusifukuze watoto wetu, tusiwaweke nje, ili Mungu akaweze kutubariki. Tukue kama yule mzee huyo wa Bible in the Luke of Luke 15:11 to 32 inasema kwamba hata wakati kijana yake amempatia mali, ameenda amejivinjari, amerudi nyumbani na matambara, baba hakumfukuza, alimrejesha akijua kwamba huyu mtoto amesoma lesson. Kwa hivyo ni vizuri tupende watoto wetu. Kwanza wale wanakunywa, wale wanavuta bangi, wanafanya nini, ukiona akikwambia mam, nimechange, usiseme ni kujifanya. Tuwakumbatie na Mungu atawabariki. Kevin, kwa sababu umekuja, ungetaka wokovu,
Ningependa.
Ungetaka tuombe. Kwa hivyo twende tu tukaombe na Mungu ataendelea kukubariki. We give you the adoration in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Wewe ni Mungu wetu na kando na wewe hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, mfalme uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu riba shaka ntaraba kuri ya masata. Yeah. In the mighty name of Jesus Christ. Devil, you are liar. Devil, you are liar. You have no power. In the mighty name of Jesus. Kevin, kuja. Oh, Kevin, come in the name of Jesus. Kevin, kuja. Kevin, kuja. Kevin, kuja in the name of Jesus.
Sikuji.
Ukuji Kevin, nasema kuja in the name of Jesus.
Sikuji.
Kevin, kuja in the mighty name of Jesus.
Hapana. Unajisikianga sana sikuji.
Mimi najisikia Kevin utakuja.
Sikuji.
Kevin, in the name of Jesus.
Sikuji.
Kevin, kuja hapa nakuamrisha ukuje. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In Jesus' name. Devil, you are lying. You have no power. You are powerless power. You have God. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Devil, you are. In the name of Jesus. Come out. Come out. Roho ya nyoka. Roho ya ile mambo. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka out. Out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Come out. Come out. I speak power. In the mighty name of Jesus. Moto. Moto in the mighty name of Jesus. Fire. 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 Fire in the name of Jesus. I speak fire. Come out. Spirit of snake, come out. Come out. Spirit of rejection, come out. Spirit of depression, come out. Come out in the name of Jesus. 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 Come out. Come out. Come out. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hauna nguvu, haunaweza. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kukamata ewe pepo. Na kukamata ewe pepo. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achilia Kevin. Kevin ni mtoto wa Mungu. Enyi mapepo namtangazia kwamba mumeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, total deliverance in Jesus name. Oh, ribashanta. Oh, rabakanta. Riboshanta rabasa. Rikanta rabakori yamasa. Riboboshika rabasa.
Mtoto huyu kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakupenda, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, total deliverance, free in Jesus name. Kevin, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naja kwako,
naja kwako, naomba msamaha wa dhambi, ukanitakaze, ukanioshe kwa damu ya Yesu.
naomba msamaha kwa mtakazi, ukanioshe damu ya Yesu, nakataa dhambi na mapepo zake, jina la Yesu Kristo.
Nimekataa dhambi na mapepo zake kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo nimeokoka na sitarudi nyuma.
Siku ya leo nimeokoka, sitarudi nyuma.
Baba wetu na Mungu wetu, nalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya Kevin. Jehova Jire amepokea wokovu, na kwa jina la Yesu Kristo nimekataa kila maroho zote za depression, maroho zote za stress, ninazikataa. Rejection, come out in the name of Jesus. Hauna nguvu, unaweza. Roho ya rejection toka, come out in the name of Jesus. Roho ya rejection haina nguvu. Ninaomba Bwana upatanisho wake na wazazi kwa jina la Yesu Kristo. Akitoka siku ya leo akaenda kupatanisha na wazazi kwa jina la Yesu Kristo. Ile spirit ilikuwa inamsumbua imeng'oka, na sasa amekuwa mzima, amekuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu naomba Roho Mtakatifu ukaandamane na yeye, ukamshike mkono, ukatembee na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya wokovu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yeah.
Amen. Kevin, Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
God is great.
God is good.
Mtazamaji wangu, kijana wetu, mmeona vile Mungu ametenda. Alikuwa amenitafuta, nimemwambia watoto wengine wako kule nje kwa sababu waliatakiwa kule kwa bash, kule wanaendaga kujivijari. Usitupe mtoto wako, mpeleke kanisani, naye Mungu atakubariki. Mungu abariki sana. Nikiombea watazamaji wangu. Baba wetu na Mungu wetu, nalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya watazamaji wangu, na wabarikisha mikononi mwako, ukawabariki na ukatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Walio katika hali ya dhiki, walio katika hali ya kuonewa, Bwana ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Walio US, UK, Germany, Italy, India, South Africa, Dubai, Australia, Bwana wote, hata Kenya na Uganda na TZ, Congo, Bwana ukaweza kutenda mema kule sijataja, kutana na watu wako ukawatende mema. Asante kwa sababu wale wamefungwa watakombolewa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. May God bless you. Mungu awabariki, Mungu atende mema. You go to my channel, subscribe, share and like. Najua watu watakombolewa, watu wengi watakombolewa kwa sababu Bwana ni mwema. Usione kama tunafanya kazi, ni kazi ngumu, lakini Mungu akiwa upande wetu, nani ataweza kutupinga? Mungu abariki na watende mema. God bless you. I love you.